Somo letu la leo linasema usikubali moyo wako umkatie Mungu tamaa. Haleluya! Usikubali moyo wako umkatie Mungu tamaa. Haleluya! Wapendwa, kuna vita kubwa sana, si nje bali ni ya ndani. Maisha yanapokuwa magumu, kuna sauti ndani ya mtu inayosema Mungu amenisahau. Haleluya! Mungu amenisahau. Kwa nini mambo haya yanatokea kwangu? Ni mwanadamu anajiuliza, ina maana gani maombi yangu hayajibiwi? Ni mwanadamu. Ni wengi tulioko hapa tumekuwa tukiomba na kujiuliza maswali kwamba Mungu ameniacha, mbona Mungu anisikii, mbona Mungu anijibu? Nataka nikwambie, usikubali kumkatia Mungu tamaa. Isaya 41 mstari ni ule wa 10.
Isaya 41 mstari wa 10. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Usiogope kwa maana mimi ni pamoja naye.
Mimi ni pamoja nawe.
Yuko pamoja na wewe kwenye mawimbi, yuko na wewe.
Usifadhaike
Anakuambia usifadhaike,
kwa maana mimi ni Mungu wako.
kwa maana yeye ni Mungu wako.
Nitakutia nguvu.
Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa Mungu wangu.
Naam, nitakusaidia. Nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki.
Haleluya! Watu wengi hukata tamaa kwa sababu mambo hayakwenda kama walivyotarajia. Haleluya! Majibu ya maombi yanachelewa, wanapita maumivu makubwa, lakini ukweli ni huu: Mungu yupo hata kama huoni dalili zake. Mungu yupo hata kama huoni dalili zake. Haleluya, haleluya. Tunaangalia mfano mdogo tu, mfano wa Ayubu. Alipoteza kila kitu, alipoteza mali, akapoteza familia, akapoteza afya, lakini hakumkataa Mungu, alibaki kumtumaini, maana yeye ndiye tumaini lake. Na leo mtumaini Bwana kwa sababu hawezi kukuacha kamwe. Moyo ukikata tamaa, imani inazimika. Moyo ukikata tamaa, imani inazimika. Mahali unapopita ni pagumu, ni pagumu huoni njia, ni pagumu huoni kuvuka, ni pagumu huoni msaada, huoni hata rafiki wa kukuambia hebu tuende tupite hivi, huoni hata wa kukuambia hebu kula, kunywa maji. Oh, moyo unasononeka, unasononeka. Lakini sikia neno la Bwana, anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Mithali 4:23.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Haleluya. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana moyo ni chanzo cha imani, ni chanzo cha matumaini. Moyo ni chanzo cha maisha yako ya kiroho. Usiruhusu moyo kuinama. Haleluya, haleluya, haleluya. Usiruhusu hofu ndani yako, usiruhusu mashaka, usiruhusu kukata tamaa, usiruhusu kusononeshwa na mwanadamu. Haleluya. Mruhusu Mungu atawale maisha yako, maana ni kimbilio la kweli, maana ni msaada wa kweli. Hatakuvusha, hatakupigania, hatakufuta machozi. Haleluya, haleluya. Mwanadamu kama mwanadamu anaweza kuchimbia shimo, lakini Yesu atakukumbatia. Hata kama ukichimbiwa lile shimo, Yesu anakukinga kifua. Yesu anageuka, Yesu anageuka. Haleluya. Njoo watu watano nikuonyeshe namna Mungu alivyo na namna mwanadamu alivyo. Simama tuhubiri pamoja. Huyu ni Mungu. Amen. Huyu Mungu amekuandalia maisha Mazuri, lakini moyo umeinama. Hebu aje mtu mwingine, simama hapa, sogea mama. Huyu anasugua magoti ili kutimiza yale Mungu aliyomwandalia. Haleluya! Lakini anapoomba anaona asogei, si ndio? Hii ni baraka Mungu aliyoiweka ili huyu aifikie hii baraka. Lakini Mungu alikwisha kumbariki, ameachilia baraka zake zote, akampa miliki, akampa utajiri, akampa nyumba, akampa watoto, akampa magari, akampa kampuni, kila kitu Mungu amefanya nini? Amempa. Sasa hawa ni wanadamu. Mungu kasimama, kwa kuwa amembariki huyu, huyu atavusha ili kundi. Sio kama naeleweka? Sio kama naeleweka? Kwa kuwa ameandaliwa kuvusha ili kundi, ni mwanadamu. Mwanadamu anahakikisha huyu mwanadamu ni rafiki na huyu. Si kama mnanipata sawa sawa. Halivyo na rafiki na huyu, huyu anatoka anakuja kwa rafiki huyu, anamwambia naiona baraka, Mungu amenibariki. Saa hiyo havijachanganya, hajampa hii miliki yote. Anamwambia Mungu amenibariki, Mungu amenibariki sana, kuna mahali Mungu ananipeleka, naona ninapanda viwango vingine. Mwanadamu anapiga kwamba nitafanyaje niweze kumzuia yule asifike kwenye baraka na malengo yake Mungu aliyomwandalia. Anasogea, anaandaa kamati. Kumbuka huyu yuko peke yake, tumwangamize yule, anajidai sana. Huyu lazima tummalize, tupambane, tupigane vita, tumuondoe kwenye hayo mapambano, tumuondoe kwenye hayo mafanikio. Hata fika anajidai, ana mali, ana watoto, twende tukamharibie. Wanafunga safari, simama Haruni, wanafunga safari, tutakupa milioni 1, tuhakikishe huyu hatafanikiwa, hatafika. Tazame Mungu, simameni. Wamekuja ili kuzuia. Mungu anainuka, amtume mtu, anainuka peke yake. Wanapofika, huyu tayari shimo liko hapa, inatakiwa yule hatumbukizwe kwenye ili shimo. Mungu anaweka kifua, anamkingia huyu. Kila anapojaribu Yesu anakinga, anakinga. Hawa wametumia gharama ili wamwangamize huyu. Yesu anakinga, Yesu anakinga, anazuia, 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 anazuia. Anaanza kumdondosha mmoja mmoja. Akimdondosha mmoja mmoja, Mungu anafungua mlango, anamuinua huyu, anampandisha viwango vya juu, anamweka mahali alipomkusudia, anampandisha. Badala ya kumpa upande huu tu, anamwongezea na huu mwingine. Hivyo ndivyo Mungu alivyo, anatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda, lakini akishafungua mlango wa baraka, hakuna wa kuzuia, hakuna wa kuzima, hakuna wa kukatiza. Yeye ni jemadari wa vita, anakupeleka mahali alipokusudia, anakupandisha viwango vingine, anaachilia na baraka nyingine, anakuinua, anakuinua. Akisha kuinua hawa sasa, aibu ya mwanadamu, nimeona nifike mwisho. Mungu anatazama aibu ya mwanadamu. Hawa ni wanadamu, wamekwisha kukuchimbia shimo, wamekwisha kukutengeneza, wanasubiri sasa wewe umeshaangamia, fahari yao imetimia. Badala ya Mungu kumwangamiza yule, anaachilia mapigo. Anaugua, watoto wanaugua, mifugo inakufa, mali zinateketea, kila kitu kinaangamia, kila kitu kinaangamia. Hivyo ndivyo adhabu ya Mungu ilivyo. Akigeuka kwa huyu anateketeza, anaangamiza, anazika. Si walimkusudia yeye mauti? Sasa Mungu anarudisha kwake. Anaporudisha wanaanza tena kushuka.
Wanashindwa waende kwa Mungu au waende kwa yule aliyebarikiwa. Wanasimama katikati, nisamehe Yesu, nisamehe. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Na leo Yesu akakuinulia wale waliokuchimbia makaburi, akakupandisha viwango vya juu, akakuweka mahali panapostahili, akakuinua ukawa baraka na mbegu yako ikachipua katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kakae katika uwepo wa Bwana. Mhubiri 3 mstari ule wa 11.
Amefanya kizuri kwa wakati wake.
Kila kitu amefanya kizuri kwa wakati wake.
Kwa wakati wake.
Kuna wakati unaomba lakini jibu aliji haraka. Haleluya.
Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao.
Yes.
Milele.
Ameweka milele ndani ya mioyo yao.
Milele ndani ya mioyo yao.
Haleluya.
Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho.
Haleluya. Unaomba lakini jibu aliji haraka, unabaki ukisononeka. Haleluya. Unasubiri lakini mlango haujafunguka, unamkatia Mungu tamaa. Haleluya. Haleluya. Usichanganye kuchelewa na kukataliwa. Kuna mambo mawili. Usichanganye kuchelewa na kukataliwa. Haleluya. Kumbuka matendo ya Mungu kunarudisha imani. Haleluya. Zaburi ya 77 mstari ule wa 11. 7:11.
Yakumbuka matendo ya Bwana, naam nitayakumbuka maajabu yako ya kale.
Haleluya. Nitayakumbuka matendo ya Bwana. Naam, nitayakumbuka maajabu yake ya kale.
Maajabu yako ya kale.
Haleluya. Ukianza kukata tamaa, kumbuka alivyokuokoa zamani. Kumbuka alivyokujibu maombi. Kumbuka alivyokulinda. Hii inajenga imani upya. Haleluya. Kumbuka mahali ulikopita. Kumbuka ni mwanamke ulivyopita leba, Mungu akakupa mtoto. Kumbuka miezi 9 mahali ulipita. Kumbuka ni mwanaume namna ulivyochoka na mambo ya familia na kodi, lakini Yesu alikupigania. Yesu hakukuacha. Haleluya. Haleluya. Shikilia Mungu hata katika ukimya au kimya chake. Haleluya. Kuna nyakati Mungu ananyamaza, hatoi majibu haraka. Lakini kimya cha Mungu si kukosekana kwake, bado yupo. Haleluya. Waibrania 10:23.
Inasema, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Haleluya. Haleluya. Shikilia imani yako, maombi yako, matumaini yako. Bado Mungu yupo anakutetea. Bado Mungu yupo anakupigania. Hata kama moyo wako umechoka, umekaribia kukata tamaa, unahisi Mungu yuko mbali, nataka nikuambie ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe daima. Haleluya. Haleluya. Sema, Baba yangu wa mbinguni, nakuja mbele zako leo. Ninakiri kwamba kuna nyakati moyo wangu umekuwa ukikata tamaa, lakini leo nachagua kukutumaini tena. Nipe nguvu ya kusimama imara. Ondoa hofu, ondoa mashaka na kukata tamaa ndani yangu. Njia za imani yangu ziwe mpya. Nifundishe kukusubiri kwa uvumilivu. Kuanzia leo sitakata tamaa tena, bali nitakutumaini wewe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nipe hatua mpya e Bwana, nisikuache daima, katika jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu nimesikia neno lako na nimeamini ya kwamba sitakata tamaa tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako miwili. Amen.